Ukikaa na baba wa kiroho ambao unajua na neema ya Mungu, na unatakiwa, kuna mambo nitakutajia mawili. Cha kwanza, lazima umsikilize maneno yake, maana yale maneno sio ya kwake, ni ya Roho Mtakatifu. Anapoyasema Mungu anatokezea maana yake. Wewe utapataje imani ya namna hiyo ili Mungu awe upande wako? Kwa nini mtu anatamka hapa, mtu aliyeko taifa lingine anapona? Kwa nini wewe hapa uponi? Kwa nini yule mwingine ambaye anakusikiliza hata kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, kwa njia ya audio, kwa njia ya kanda, leo wanaitaga nini? Kwa njia ya flash, anapokea miujiza, wewe ukiwa hapa upokei? Tatizo si kwamba humwamini Mungu, imani yako, muunganiko wako wa imani. Inawezekana una imani lakini ni haba. Una imani lakini imekufa. Una imani lakini imeingiliwa na kitu fulani. Ndio maana watu wa namna hiyo hawaangalii Mungu anasema nini ndani ya mtumishi, anaangalia atapataje nafasi ya mtumishi kumkaribia, nimwambie mambo yangu. Hamkaribii Mungu amwambie mambo yake, ili Mungu achukue nafasi ya kumkamata mtumishi kinywa chake aseme kile ambacho ni majibu yako. Sikiliza, mtu yuko kwenye taifa lingine, mkoa mwingine, mhubiri anahubiri hapa, alafu anapoomba ambotamka, mtu mwingine anapata majibu, na baada ya muda anatuma voice yake kwenye mtandao, anasema Mungu amenitendea moja mbili, kwa sababu mhubiri huyu alikuwa anafundisha juu ya jambo fulani, nguvu ya Mungu ikanifungua, nguvu ya Mungu ikanifanya hivi. Si umesikiaga hayo? Kwa nini huyu ambaye amekaa karibu na mhubiri hapokei? Tatizo imani. Tatizo sio kumwangalia sura ya mtu, tatizo ni imani. Yeye imani yake ameelekeza labda kwa huyo mhubiri, au ameelekeza kwa Mungu aliye ndani ya mhubiri. Kuna vitu tofauti viwili. Unaweza ukaelekeza imani yako kwa Mungu aliye ndani ya mhubiri ukapata majibu yako. Unaweza ukaelekeza imani yako ndani ya mhubiri na sio Mungu ndani ya mhubiri, huwezi kupata majibu yako. Yule ambaye yuko mbali hana namna, yuko mbali kiusafiri, yuko mbali kimacho yake, lakini kutumia vyombo vilivyopo anamwangalia yule mtumishi, hamwangalii yeye, anamwangalia Mungu anasema nini ndani ya yule mtumishi. Anaunganisha imani yake. Ghafla unaona yule mtumishi anageuzwa, anaanza kutamka vitu ambavyo viko kwenye shida ya yule mtu. Yule mtu naye anasema, Mungu, hiyo shida ni ya kwangu. Mungu, hilo jambo ndio nilikuwa ninaomba. Baba, hilo ndio nilikuwa naomba. Alafu nasikia Mungu anasema fanya jambo fulani au litakuwa jambo fulani, hilo limekwisha. Yule mtu anashangilia, anasema anasikia mpaka rohoni mwake kuna kitu imetiki. Yule mtu hata akitoa aseme au asiseme, majibu yake yanatokea. Tumesoma Waebrania asema hivi, tukimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mwenye kukamilisha nini? Hajasema tukimtazama mhubiri. Nimeeleweka hapo? Tukimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa. Ngoja nikuambie hivi. Hapo umekuja kwa sababu gani? Ya kumtaka Mungu. Kwa hiyo imani yako uliopewa na Mungu, unamwangalia Mungu. Unasema kwenye madhabahu watumishi wako wengi, lakini Mungu nasema nini kwenye hii madhabahu juu yangu, juu ya tatizo hili? Sema Bwana, na mtumishi wako niko hapa. Haijalishi umekaa mwisho kule, utasikia Mungu atasema kipande cha neno tu pap, na kitakuja kwenye straight kwenye moyo wako pap. Unaona Mungu anazungumza nawe. Unaona mtu saa ingine anainama hivi anamwaga machozi. Unaona mtu saa ingine unaona moyo wake ule kama vile ndege inayeshuka, aeroplane inayeshuka. Unaona moyo wake unahudumiwa. Kutoka hapo tatizo limeondoka. Lakini yule ambaye moyo wake unamwangalia mtumishi atafanya njia zifuatazo. Ataangalia nani yuko karibu na mtumishi anifanyie connection. Sijasema dhambi, ila utachelewa sana. Na yule mtumishi ukifanyiwa connection namna hii ataenda kukusikiliza kimwili.
Na hata akikuombea ni kwa ajili ya ile heshima tu, lakini hana neno. Yule mtumishi akamwambia, Bwana sikiliza, ili mimi nitoke hapa na mtumishi wangu kule anaumwa nyumbani, wewe sema nini? Sema neno. Sema neno na mtumishi wangu atafanyaje? Atapona. Na alipokwenda nyumbani akaambia, sawa sawa na imani yako, nenda. Alipofika nyumbani alikuta amepona hajapona? Akafanya upelelezi, akauliza hivi, ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi? Watu wake wale wakamwambia hivi, ilikuwa muda fulani. Akajua muda ule ule ndio aliambiwa na Yesu, imani yako imefanyaje? Basi. Umeona hiyo muunganiko? Kuna kitu mnaelewa? Kanisa, umekuja kanisani, kuna kitu umeelewa? Sasa watu wengi wameibika maisha yao kwa sababu hawana imani. Hata kama mtu anaenda kanisani, lakini hana ile imani ambayo ana shauku ya kusema, Mungu sema neno lako leo, sema na mimi leo. Siku za juma kuna mtu mmoja akanifuata mara mbili, lakini baadaye adui akamuwinda akamtoa nje ya kanisa. Familia yake iko hapo. Ni baba mtu mwenye heshima zake. Yule mtu alipata neema, akaniambia, Pastor, nikamwambia sijui nikwambie, tulikuwa Ngaramtoni. Alikuwa akija kwenye ibada, wakati nahubiri, wakati Mungu anashuka kuhudumia watu, yeye analia ibada nzima. Na ni mtu mzima kabisa. Ni mtu mzima, ana familia yake, ana kazi zake, ana makampuni yake kipindi hicho. Mtu ana heshima, lakini atalia. Sasa siku moja akasema, basi huwezi kujua mtu analilia nini kwa Mungu wake bwana. Kila akija Jumapili, unaona atanisikiliza, ikianza neno anaanza kulia mpaka mwisho. Hasa siku moja mzee wa kanisa akaniambia, una fulani alikuwa anaomba kama una nafasi akusemeshe. Tumemaliza tu ibada, amesimama kama hapa. Akamwambia, si uje bwana fulani. Akamuita, njoo. Akaja. Ulikuwa unasemaje bwana? Akaniambia, nimevumilia, nimechoka, naomba unisaidie. Nini? Akaniambia, mimi usiku nikiwa nimelala, iwe ni usiku wa manane au karibu na asubuhi, huwa naona ibada nzima inavyokuwa, alafu na jinsi utakavyohubiri na jinsi utakavyoombea watu. Sasa mimi nikija hapa nikiona hayo mambo ninaogopa, nataka kupiga hata wangi, nataka kupiga yowe, naogopa Mungu anafanyaje hivi? Mbona yote niliyaona usiku? Hata ukimfuata mtu mmoja mmoja, alikuwa anaona utamfuata huyu, utaona utamfungua yule, utaona na ushuhuda utatoka saa hiyo. Ilikuwaje? Mimi saa hiyo nimeinamisha kichwa hivyo. Mungu akaniambia imani yake kwa kuwa imetazama kama kinda wa ndege namna hii, anasema ninamuonyesha ukuu wangu unavyofanya kazi, awe shahidi wa madhabahu. Nikamwambia usiogope, unaambia usiogope kabisa. Usiogope. Huo ni utukufu wa Mungu, unakuwa shahidi. Biblia inasema kwa maneno ya vinywa vya manabii wawili watatu neno linafanyaje? Linathibitika. Kwa vinywa vya watumishi wawili watatu neno linafanyaje? Nikamwambia Mungu anataka asionekane kama mazinga ombwe. Ndio maana tunajaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ndio Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Roho Mtakatifu mwenye kipawa cha kuimba ndio Roho Mtakatifu yule yule ambaye yuko ndani yangu. Mimi sina kipawa cha kuimba, lakini Roho ni yeye yule. Mwenye kugawa vipawa na karama na nguvu na ajabu na ishara ni yeye yule. Kwenye utendaji ndio anajigawa kila mtu na namna yake. Lengo ili tuwe mashahidi wa kazi yake. Sasa mwisho akaanza kuzoelea, akasema mimi naonyeshwa kwa ibada. Nikilala tu naonyeshwa. Ile alipoanza kutokujishusha, hakujua adui alipitia wapi, hiyo kitu ikaja kuondoka. Aliitafuta mpaka akaacha na kanisa, hakuipata tena. Unapopewa kitu cha namna hii, maanake zidi kujenga ushirika wako, uhusiano wako na aliyekupa, ambao ni Yesu Kristo.
Ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Yule mtu angekuwepo mpaka leo, ingekuwa ni kitu cha tofauti cha utukufu wa Mungu sana. Yuda anasema hivi, nimepasa kuwaonya ya kwamba muishindanie imani mliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Maana yake usipoishindania ukaona kama mali yako, siku kikitoweka ndipo utajua dunia hii ni mbaya kuliko, bora usingepata hicho kitu. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Maana wengi walipuuza, hawakutaka kumsikiliza Mungu, bali walikimbilia kwa wanadamu huku na huko, mwisho wakakwama. Kama huyo ndugu niliyemwambia, mwisho akakwama, akafikiri mambo ya Mungu yatapatikana tu, mwisho akakwama. Ndio maana imani tulionayo unapaswa ya kumsikiliza Mungu. Wale waliomsikiliza Mungu hata katika yale magumu magumu yaliondoka, na Mungu anawapa heshima, na watu wa namna hiyo wataendelea kupewa heshima. Tunashinda kwa sababu ya imani. Mtu asikudanganye, tunashinda kwa sababu ya imani. Unafanikiwa kwa sababu ya imani. Imani inamleta Mungu ndani ya roho ya mtu na kumpa ndoto, kumpa njozi, kumpa maono, kumpa neno la Biblia, kumpa sauti. Kadri unavyojenga uhusiano wako na Mungu aliyekupa imani.